Uongozi wa klabu ya soka ya Yanga umechukua uamuzi sahihi kuikabidhi timu kwa kocha Charles Mkwasa kipindi hiki cha mpito. Mkwasa amekuwa sehemu ya Yanga tangu msimu ulipoanza akiwa katibu mkuu wa kamati ya ufundi. Hakuna shaka tutashuhudia mabadiliko makubwa katika kikosi chake ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Pengine ule utamaduni wa Yanga kushambulia kupitia mawinga utarejea rasmi. Aidha, uzoefu wake katika soka la ndani hasa nchini Tanzania utakuwa ni chachu kwa Yanga kufanya vizuri katika kipindi ambacho kimebakia. Ujio wa kocha mpya pia unatoa nafasi kwa baadhi ya wachezaji ambao walikuwa hawapewi nafasi na kocha aliyepita Mwinyi Zahera kuonyesha uwezo wao. Swala la baadhi ya wachezaji kutumika katika nafasi zisizo sahihi litakuwa limemalizika rasmi. Muhimu ni kwa mashabiki kuendelea kuiunga mkono timu yao ya wananchi ya klabu ya soka ya Yanga, na zaidi wasimweke kocha katika presha mapema. Pengine naye anahitaji aweze kupata mechi kadhaa ili aweze kutengeneza kikosi chake. Hayo yote yamekuja mara baada ya klabu ya soka ya Yanga kuachana na aliyekuwa kocha wake mkuu Mkongomani Mwinyi Zahera. Yes, hii ni Stori Zote TV, usisahau tu kulike.